TB au kifua kikuu ni ugonjwa wa kuambukiza unaosababishwa na vimelea aina ya bakteria ambao huenea kwa njia ya hewa kutoka kwa mtu anayeugua na hajaanza matibabu kwenda kwa mtu mwingine. Dalili za TB au kifua kikuu kwa mtoto ni kukohoa kwa wiki 2 au zaidi, homa za mara kwa mara kwa wiki 2 au zaidi, kupungua au kutoongezeka uzito au kudumaa, kuchelewa kukua, mtoto kukosa raha, kulialia, kutochangamka au kutocheza. Ukiona mojawapo ya dalili hizi kwa mtoto, muwahishe kituo cha huduma za afya kwa uchunguzi na matibabu. Dalili za TB au kifua kikuu kwa mtu mzima ni pamoja na kukohoa kwa wiki 2 au zaidi, kupungua uzito na kukonda, homa za mara kwa mara hasa nyakati za jioni, kutokwa na jasho jingi kuliko kawaida hasa wakati wa usiku hata kama kuna baridi, kukohoa makohozi yaliyochanganyika na damu. Matibabu ya TB hutolewa bure katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya vya serikali na vya binafsi nchi nzima. Mgonjwa wa TB akishaanza matibabu, hata kama atajisikia vizuri, ni muhimu kuendelea kutumia dawa hadi atakapopona kabisa ili asipate kifua kikuu sugu ambacho matibabu yake ni ya muda mrefu, kati ya miezi 9 hadi kufikia 20. Jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa TB au kifua kikuu, zingatia yafuatayo. Epuka misongamano au mikusanyiko isiyo ya lazima. Funika mdomo na pua kwa kitambaa safi au kwa kutumia kiwiko cha mkono unapotaka kupiga chafya au kukohoa. Epuka kutema mate au makohozi ovyo. Nawa mikono mara kwa mara kwa kutumia maji tiririka na sabuni. Kula mlo kamili na fanya mazoezi mara kwa mara ili kuimarisha kinga yako ya mwili dhidi ya magonjwa ikiwemo TB. Fungua madirisha kuruhusu mzunguko wa hewa safi. Kumbuka, TB inatibika. Hivyo, uonapo moja ya dalili zake, nenda haraka kwenye kituo cha huduma za afya kwa uchunguzi na matibabu.
Tokomeza TB yawe.
Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya.